Napenda leo nizungumzie sakata ambalo limetokea jana wakati Waziri wa Ujenzi Mheshimiwa Ulega alipokuwa anakagua barabara yetu ya Mianzini Ngaramtoni. Na ile barabara imechukua majimbo mawili. Kuna sehemu ya Mianzini pale ni jiji la Arusha na kule mbele ni Arumeru, na ndio maana mbunge wa jimbo la Arusha mjini nilikuwepo. Kimsingi nilipata nafasi ya kuzungumza na nilikuwa namueleza changamoto za wananchi wenzangu wa jimbo la Arusha mjini Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi Abdallah Ulega. Na kwa ujumla wake nilimwambia changamoto kubwa nne ambazo yeye kama waziri mwenye dhamana ambaye ana instrument anatakiwa atusaidie kutoa ufafanuzi ili wananchi wenzetu waweze kuelewa. La kwanza, tarehe 16 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 tulialikwa kwenda kushuhudia kusaini mkataba kupitia mradi wa EPC plus F ambao ungejenga barabara ya Arusha Kibaya Kongwa kilomita 453.4 ambayo sisi jiji la Arusha na wenzetu wa Arumeru tungepata kama kilomita 51 na tungenufaika kwa ujenzi wa barabara yetu ya kuanzia kona ya Mbauda inashuka mpaka kule chini Bondeni City tunakojenga stand, ingejengwa kwa njia nne ambayo ingesaidia kuondoa msongamano, ingesaidia pia kuondoa mafuriko kwa sababu wananchi wa kata ya Sombetini, Osunya na maeneo mengine wamekuwa wanateseka kwa muda mrefu sana. Lakini pia barabara hiyo hiyo ya Arusha Kibaya Kongwa ingejenga kipande cha T Packers Losunya kutoka pale roundabout ya Fun Retreat kushuka chini mpaka Kiserian huko, na yenyewe pia ingeweza kujengwa kwa kiwango cha lami. Sasa tulisaini mkataba, tulishuhudia toka tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2023, lakini mpaka leo mkandarasi hayuko site. Na waziri wa ujenzi ndio waziri mwenye dhamana. Kwa nilitumia fursa hii kumuomba atoe maelezo na ufafanuzi kwa wananchi wenzangu ili wajue serikali imejipangaje kutekeleza mradi huu ambao mkataba wake ulisainiwa hadharani. Na ukiangalia tunavyozungumza leo ni mwaka 2025 na mkataba umesainiwa toka Juni 23. Kwa hiyo ni kipindi kirefu, tunahitaji kupata majibu kama wananchi. Lakini jambo la pili pia ambalo nilimwambia Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ni kuhusiana na barabara yetu ya kutoka airport ya Kisongo mpaka kuja Kilombero. Ni barabara ambayo tumeanza kuijengea hoja toka nilivyoingia bungeni kwa mara ya kwanza mwaka 2020. Tumeuliza maswali bungeni, tumeweza kuchangia mijadala mbalimbali katika Wizara ya Ujenzi na serikali ilitoa ufafanuzi. Kila mwaka ametuambia wanafanya upembuzi yakinifu, lakini kwa mara ya mwisho walituambia upembuzi yakinifu ulikamilika mwaka 2024 na ikaonekana kuna kipande pale cha kulipa fidia kama bilioni 10. Na mimi mwenyewe pamoja na kuongea na waziri wa ujenzi, pamoja na kuongea bungeni, lakini pia nimefunga safari mara kadhaa kwenda wizarani kuongea na katibu mkuu Mheshimiwa Aisha, waziri mwenyewe pamoja na wataalamu wengine kuhakikisha kwamba tuna fast track mpango wetu huingie kwenye mpango ya serikali ili tuweze kupata fedha na mradi uendelee. Na tunavyofahamu sisi katika ngazi ya halmashauri au ngazi ya mkoa hatuna uwezo wa kupata fedha kama hatutashirikiana na wizara na kujenga hoja ili mwisho wa siku mipango ije bungeni na tuweze kuchakata na kupitisha kama Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo jana pia nilimuuliza Mheshimiwa Waziri, je, tumefikia wapi kwenye mikakati kuhakikisha kwamba tunajenga barabara njia nne, hasa ukizingatia kwamba hii barabara kutoka airport ya Kisongo hadi Kilombero imekuwa na foleni na msongamano mkubwa sana. Kwa tukasema tukijenga njia nne tutaondoa hiyo changamoto. Lakini jambo la tatu pia ambalo nilimuuliza Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi ni kuhusiana na barabara yetu ya Mianzini Ngaramtoni kilomita 18. Barabara yenyewe pia ilianza kwa muda mrefu na ilikuwa ni ahadi pia ya serikali ya muda mrefu sana. Kwa hiyo kwa mkataba wa awali ule mkataba unasema ile kazi itakiwa ikamilike mwaka 2023. Lakini cha kushangaza mpaka leo mradi bado haujakamilika. Ndio maana tukataka tumuulize waziri wa ujenzi kwa sababu tayari tuko nyuma kimkataba. Je, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba huo muda ambao tutauweka sasa, kwa sababu ile barabara inapotengenezwa kwa muda mrefu inazuia pia shughuli za kiuchumi za kila siku za wananchi. Wananchi wanataka barabara, wangetamani barabara ijengwe mapema, haraka ikamilike, waweze kuendelea na shughuli zao. Kwa hiyo nilimuomba waziri wa ujenzi atoe ufafanuzi ili wananchi waweze kujua sasa baada ya sintofahamu hiyo ya muda kadhaa, je, serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba sasa tunakwenda kukamilisha miradi hii, huku tukifahamu kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan ametoa fedha kwenye maeneo mingi, ametupatia miradi mingi. Sisi kama wabunge kazi yetu kuendelea kuwasukuma na kuwakumbusha wataalamu wa serikali, viongozi kwenye wizara.
ili waweze kufikia maono na ndoto ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Na la nne ambalo lenyewe pia tulimuuliza Mheshimiwa Waziri kwamba huko nyuma barabara zinajengwa alafu baadaye ndio zinaanza kutafutwa fedha za kuweka taa. Kwa hiyo tunataka tuhakikishie serikali imejipangaje kuhakikisha kwamba barabara inapojengwa basi waweke na taa moja kwa moja ili mchakato kukamilika, basi changamoto ya taa pia isiwepo. Kwa hiyo hayo ni mambo manne ambayo nilimwomba Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi atupatie ufafanuzi. Na kibaya zaidi, ule mkutano haukuwa mkutano wa mkuu wa mkoa. Ile ziara haikuwa ziara ya mkuu wa mkoa, ilikuwa ni ziara ya waziri wa ujenzi, na mimi niliyemuuliza ni waziri wa ujenzi na ndiyo mwenye dhamana, ndio mwenye instrument. Nilitegemea yeye ndio angeweza kutupatia majibu ya changamoto yetu, lakini cha kushangaza zaidi sasa nikaona tu Bwana Makonda ametoa majibu ambayo kwa kweli kimsingi hayakuhusiana kabisa na hoja ambazo nimezijenga. Na kubwa zaidi, lazima afahamu kwamba mimi sio mfanyakazi wa serikali, mimi ni mwakilishi wa wananchi, mimi ni mbunge wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na utaratibu wa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria, katiba na kanuni, na namna ya kuhusiana na wananchi wenzangu kwenye changamoto zinazowahusu, na nina vikao vya kisheria ambavyo natakiwa nihudhurie, na miongoni mwa vikao hivyo ni vikao vya bunge pamoja na kamati zake. Na mtu ambaye anaweza katoa taarifa na record ya kwamba sihudhurii vikao kwa mujibu wa sheria ni Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sidhani kama yeye kwa nafasi yake ni sehemu ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na mimi kama mbunge ni wajibu wangu kusema mambo mazuri na mema yaliyofanywa na chama chetu na serikali yetu, lakini pia ni wajibu wangu kuendelea kuikumbusha serikali kwenye yale masuala ambayo tunadhani bado hayajafanyika na yakifanyika yatakuwa ni yenye tija. Na hii kazi tunaifanya viongozi wote wanapokuja. Tukipata nafasi ya kusema, anapokuja Mheshimiwa Rais huwa tunampongeza kwa mazuri aliyoyasema, aliyoyafanya, lakini pia huwa tunamkumbusha na mambo ambayo tungeomba aendelee kutusaidia zaidi ili jiji letu liendelee kupendeza. Anapokuja waziri mkuu, naibu waziri mkuu, makamu wa rais na mawaziri. Kwa hiyo mbunge ni sauti ya watu. Mbunge ni wajibu wangu kuwasemea watu, kusema kero za watu na shida za watu. Kwa hiyo nikimuona mtu anadhani kwamba mbunge ni mtu wa kwenda kukaa kunong'onezana naye shida za watu, mimi nadhani huyo mtu anatakiwa akumbushwe na aelimishwe nini wajibu wa mbunge. Na ndio maana mimi kwa nafasi yangu naruhusiwa kufanya mikutano ya hadhara, kwanza kwenda kusikiliza kero za wananchi wenzangu, lakini mbili kwenda kuwapatia majibu ya zile kero ambazo wametupatia. Na hilo ni wajibu wangu wa kikatiba ambao natakiwa niufanye ili mwisho wa siku niweze kutimiza wajibu wa kufanya mawasiliano na wananchi wenzangu ambao wamenichagua. Kwa hiyo ninapoona Bwana Makonda anasema kwamba unajua huyu kwenye kikao changu wajaja, kwanza lazima aelewe mimi sijapitia Chama cha Mapinduzi, mimi natokana na Chama cha Mapinduzi. Jana palikuwa pana vikao viwili, kuna kikao cha halmashauri kuu ya mkoa ya Chama cha Mapinduzi na kuna kikao cha bodi ya barabara. Sasa mbunge ambaye natokana na Chama cha Mapinduzi, ambaye nafahamu kwamba chama kiko juu ya serikali na ndicho kilichounda serikali, vikao vya namna vikigongana, kwa nafasi yangu natakiwa niende kwenye chama, kitu ambacho hata yeye pia tulitakiwa tuanze naye kule, japokuwa alikuja baadaye. Kwa hiyo swala kwamba mimi ni mtoro kwenye vikao, nadhani anahitaji kushauriwa zaidi, kwa sababu vikao ambavyo mimi nahudhuria kwa mujibu wa sheria na katiba ya nchi yetu, ambavyo ni vikao vya bunge, kamati za bunge, yeye si sehemu ya vikao hivyo. Kwa hiyo na uhakika hawezi kuwa na rekodi sahihi ya mimi kuhudhuria vikao.